Tumeendelea kusalia hapa mochwari, tumezungumza na afisa elimu halmashauri ya wilaya ya Ikungi, ambapo baba wa familia ambayo imepatwa na majanga haya yeye anafundisha katika halmashauri hiyo, na hapa anatueleza taratibu zote ambazo wamezichukua na kufanikisha maiti hii leo kuzikwa katika makaburi ya Nala.
Naitwa Mwalimu Ngwano John Ngwano, natoka halmashauri ya Ikungi ambako mfiwa Robert Mgema ambaye alifiwa hiyo juzi kama sikosei, na hawa watu watatu ikiwepo mtoto wake pamoja na rafiki ya mtoto wake na mtumishi wa ndani. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri ya Ikungi ametuwezesha kuweza kufika hapa katika tukio, na sisi tumeweza kununua masanduku hayo, tumegharama zile muhimu ambazo ni masanduku mawili, huyu anayesafirishwa kwenda Geita pamoja na mtoto wa huyu mtumishi wetu. Kwa hiyo sisi na pamoja na rambirambi na shughuli zingine kama serikali inavyoagiza tutampatia mwenyewe, lakini tumewezesha hao wengine wanaokwenda Geita gharama kidogo, tutawapatia mafuta ili waweze kufika huko Geita, kwa sababu msiba ni wa kwetu kwa pamoja. Kwa hiyo hivi sasa tuko tayari wakati wote kwenda nyumbani kwa mfiwa, na pale tunatarajia ratiba mazishi sasa itaweza kuendelea. Tutakapozika, kwa sababu ya hali ile itabidi tuondoke kwa sababu mwili umeharibika. Hatutarajii kwamba utakaa muda mrefu na utaharibika. Na safari ya Geita nafikiri mnaielewa, ni mbali. Kwa hiyo tutakuwa tayari tumeondoka. Ndio.
Bila shaka preparation zote ziko sawa.
Ziko sawa.
Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Endelea kukaa karibu na UhondoTV ili uweze kupata taarifa na update mbalimbali.